Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania imepokea ugeni kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu. Ugeni huu umeongozwa na Dr. Sania Ansali ambaye ni mwenyekiti wa makampuni ya Ansari Group. Ujumbe huu umeleta fursa mbalimbali za biashara kwa wafanyabiashara na wanachama wa Tanzania katika sekta ya madini, viwanda na kilimo. Katika mazungumzo yao na mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania, Bwana Oscar Kissanga, wamejadili ni kwa namna gani wafanyabiashara wa Tanzania wanaweza wakanufaika na fursa mbalimbali kwa kuingia ubia na kuwekeza biashara zao katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Na wao pia wanakusudia kupata maeneo ya kuwekeza na ubia katika nchi ya Tanzania. Hebu tuwasikilize.
Hi, my name is Dr. Sania A. Ansari. I'm the chairperson for Ansari Group Limited, and today we are here at the Business Chamber, and we were very delighted and happy to have this meeting here today. And we're looking forward to sign an MOU with the Business Chamber and looking forward to a long-term collaboration. I believe in diversity and I believe in globalization, and we work with a lot of global companies. We work with a lot of governments as well. So for me, visiting Business Chamber was crucial because we don't just want to work with governments. We think and we feel that private sector is also very, very important. And I'm happy that this meeting happened because we found a lot of potential partners, and we're planning, we kind of have a roadmap now how we want to synchronize with the private sector and collaborate with them. And also, we would like to welcome the Tanzanian companies to UAE, and I think we will be our office in collaboration with the private family office of His Highness Sheikh Ahmed bin Faisal Al Qassimi's office. We're going to help them set up their businesses in UAE. So it's going to be two ways, not just Tanzanian companies in UAE. It's also going to be foreign investment coming into Tanzania. So it's going to be exciting for us, basically. I would end at that.
My name is Hisham Mahdi. I am the Chief Operation Officer of the private office of His Highness Sheikh Ahmed bin Faisal Al Qassimi. And also I am investment manager in company 3 Overs, which is working in cybersecurity. We are came here just try to figure out how we can able to bring the investment to Tanzania and help Tanzania people and the government, of course, to develop the government and to help the people also what it needs in the government through the investment, through trade. So we are here open to have this investment and business here. The chamber here has welcomed us in a very grateful and nice way, and they are open to have this type of cooperation together. And I believe that we're going to figure out a lot of cooperation and investment together. And we look forward to see this investment on the ground, of course. And regarding to our business in the private office, we can able to help the Tanzanian businessmen to establish their business in UAE and in Gulf, of course. And we look forward to have this type of business together, of course. Thank you.
Naam, kama ulivyosikia, Chemba ya Biashara inaendelea kuwa taasisi kinara ya kuwakutanisha na kuleta fursa mbalimbali za kibiashara hapa Tanzania. Na kama ni mara ya kwanza unatusikiliza na haujawahi kuwa mwanachama wa Chemba ya Biashara, unakaribishwa kujiunga katika chemba hii ya wafanyabiashara iliyopo nchi nzima katika mikoa yote 26 na wilaya zaidi ya 120. Na kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la TCCIA Business TV. Chemba ya Biashara pia inapatikana katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, na huko inakwenda kwa jina la TCCIA Official. Usiache kutufuatilia. Mpaka wakati mwingine, kutoka hapa makao makuu ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, mimi ni Steven Lucas Ngalia. Bye bye.